Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTV. We know what you need.
Yes, we mpenzi mtazamaji wa BinaTV, najua umeenjoy kuanzia mwanzo mpaka tulipo sasa hivi kwenye uzinduzi wa Mtoto wa Bosi, filamu ambayo inakuja kufanya vizuri na ni nzuri kiufupi, na mimi nimepata wasaa wa kuitazama. Huyu ndo walimpendekeza kuwa mgeni rasmi, ambaye pia ni mwenyekiti wao pia. Kiongozi Kambi, habari yako kwanza?
Salama, sijui kwa upande wenu.
Tunamshukuru Mungu. Hongera kwa kukamilisha jambo kubwa, lakini kuwa mgeni rasmi kwa jambo kubwa kama hili.
Asante sana. Haya yote ni kwa uwezo wake Mungu, ndio anayetuwezesha tuweze kufanya mambo makubwa kama haya, si uwezo wangu binafsi.
Kama haya kabisa. Vijana ambao ndio wahusika haswa wa uzinduzi huu wamepita hapa, wamezungumza maneno mazito sana kukuhusu wewe. Wamesema ni kama umekuja kuiokoa sanaa ya Kibaha na Pwani kwa ujumla. Unadhani kwa nini wanazungumza haya maneno juu yako wewe?
Kimsingi nimefarijika sana kwa nafasi ambayo walifikiria sana, kwa nini mgeni rasmi awe Jumanne Kambi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya ya Kibaha mjini. Naamini tuna wadau wengi sana, tuna viongozi wengi sana, lakini kwa nini ni Jumanne Kambi? Jumanne Kambi ni nabii ambayo ameletwa katika wilaya hii ya Kibaha mjini katika upande wa waigizaji kuja kuwakomboa, kufikisha zile ndoto zao ambazo kwa kipindi kirefu walikuwa hawazifikii. Kwa hiyo waliona jitihada ambazo tunazifanya na walisema katika uzinduzi wetu hii wa filamu ya Mtoto wa Bosi ni lazima mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya ya Kibaha mjini aje kuungana nasi. Na mimi nimepokea kwa sababu ni jukumu langu kama kiongozi wa waigizaji, na nilichokifanya naamini wao wenyewe wamefurahi. Sijaja kufanya maneno, nimekuja kufanya vitendo zaidi, na vitendo nilivyovifanya wenyewe mmeviona.
Kabisa. Wamesema kwa siku za hivi karibuni hawajawahi kushuhudia uzinduzi mkubwa na mzuri wa namna hii. Wao umefanya nini cha ziada kutofautisha na viongozi ambao wamewahi kupita hapa Kibaha?
Yeah, nafikiri nilisema katika interview zangu za awali zilizopita kwamba kila nabii huwa anakuja na kitabu chake. Hiki ni kitabu ambacho amekuja nacho Jumanne Kambi katika tasnia ya uigizaji katika wilaya hii ya Kibaha mjini. Na huu ni mwanzo tu, kwa maana yake kuna mambo mengi sana makubwa yanakuja kutokea hapo karibuni. Kwa hiyo tumeanza na hizi mvua za rasharasha, masika ipo karibuni. Kwa hiyo watu waandae miamvuli, watu waliokuwa na nyumba ambazo zile zinapitisha maji kipindi cha hazina uhakika, basi wakatafute msauzi ili kwa ajili ya kujikinga na mvua ambayo inakuja ya waigizaji ndani ya wilaya hii ya Kibaha.
Hazina uhakika. Hayo sio maneno yangu mimi Mr. Mapromo, ni maneno ya mwenyekiti anaitwa Mheshimiwa Kambi. Mimi napenda kumuitaga hivyo. Na najua wamekupendekeza wao, lakini si rahisi mtu kusema huko kijijini, si ndani ndani. Kwa nini wewe umekuja huku? Na ni ndani kweli, unajua zile. Mimi kipindi nakuja huku mpaka nikasema Kambi huko
Ya sifa pekee ya kiongozi ni kukubali kufika kule site ambako wapo wale unaowaongoza. Mimi ni kiongozi ambaye kama mnafuatilia, ni kiongozi ambaye napenda sana kuwafata wale ninaowaongoza kuliko hata wale kunifuata ofisini. Kwa mimi ni kiongozi ambaye nikiambiwa sehemu fulani kuna jambo, wasanii wana changamoto fulani, hata iwe mbali kiasi gani, hata kuwe na gharama kiasi gani, nitafika ili niende nikajumuike nao, nione wapi ambapo naweza nikawashauri, wapi ambapo naweza nikawasapoti ili kuhakikisha jambo lao linafanyaje, jambo lao linaenda. Na hii si kwa ajili ya hapa tu, tulienda Pangani ambaye nauli yake ni kubwa kidogo mpaka kufika kule. Tulifika kata ya Mbwawa ambako nauli yake ni kubwa mpaka kufika huko. Leo hii tuko Zogowale ambako nyinyi wenyewe mmetoka Dar es Salaam, mmeona umbali uliopo. Lakini kwamba Kambi si yule kiongozi ambaye anajisikia na kujiona. Kambi ni kiongozi ambaye anasikiliza na kutekeleza. Kwa hiyo nimewasikiliza, nimetekeleza, na ndio maana mpaka saa hizi saa 7 bado tuko na vijana, bado nipo katika utekelezaji juu ya jambo lao vijana kuhakikisha wanafikia malengo. Kwa hiyo Kambi, popote pale ulipo, kwa upande wa wasanii wa kuigiza, wanapokuwa na changamoto wakinihitaji, nitafika kwa wakati sana.
Safi sana, kitu kikubwa sana. Kitu ambacho mimi napenda kujua, ulitegemea uzinduzi huu utakuwa mkubwa namna hii?
Ya, binafsi nimefarijika sana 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 kwa jinsi kulivyo huku na jinsi kulivyo ndani. Sikutarajia kama nitafika huku nitakutana na jambo kubwa kama hili. Kwa hiyo hata mimi ni kipindi nafika huku kwa jinsi ambavyo nilivyoona hii movement, Binafsi nimefarijika, nimesahau kila kitu. Nimesahau, nafikiri nimesapoti pale katika Harambee kuhakikisha wasanii wanafanyaje, wanafikia malengo yao. Sikufikiria kwamba kwa nini natoa kiasi kikubwa kwa sapoti wasanii, kwa nini nipo hapa hadi saa hizi. Kwa jinsi nilivyowakuta inaonekana kwamba vijana wana jambo liko ndani ya mioyo yao la muda mrefu sana, lakini kwamba lile jambo haliwezi likafika au ulikuwepo likiwasumbua kwa kipindi kirefu sana, lakini kupitia sasa wanaamini ujio wa kwangu mimi umekuwa ni furaha. Nafikiri unaona ukumbi jinsi ambavyo wasanii walivyofurahi, unaona ukumbi jinsi ambavyo walivyozidi kuwa na imani na mimi kunihamasisha zaidi kufanya mambo makubwa juu ya kwa wao. Kwa hiyo kwa wastani, kwa mazingira ya huku sikutarajia kama kutakuwa na jambo kubwa kama hili, lakini nilipofika mimi mwenyewe nimeshika kichwa kuona kwamba jambo limekuwa kubwa, kuona wasanii wametoka sehemu mbalimbali, na hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe wasanii wa Kibaha. Wenzetu wana jambo Zogowale, basi we msanii kutoka Mbwawa, msanii kutoka Visiga, msanii kutoka Kongowe, msanii kutoka Mwendapole, msanii kutoka Mkomatiasi na kadhalika, maili moja huko. Wote tuje tufike tushirikiane na wenzetu, kwa sababu jambo analolifanya ndio jambo ambalo sisi tunalifanya. Kwa hiyo kwa nini wenzetu wawe na jambo sisi tusifike? Kwa hiyo leo nimefurahi kuona wasanii wamejitokeza kwa wingi kuja kuunga mkono hizi harakati. Najua wapo ambao wanaumia, hawapendi hivi vitu vionekane, hawapendi watu wafanye mambo makubwa kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Lakini niwaambie tu kwa sasa hivi Kibaha imekuwa ya mfano, Kibaha tunaitengeneza katika hali ya umoja. Kwa hiyo kama utakuwa una kitu kinakuumiza katika haya ambayo tunaendelea nayo, basi ni kuahidi kwamba utaumia sana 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 sana, kwa sababu haya mambo ndio yani maumivu haya ni endelevu, kwa sababu baada ya hizi nilisema ni rasharasha, kuna mvua kubwa ya masika inakuja.
Yaani maumivu ni endelevu,
Kwa hiyo kama unaanza kuumia sasa hivi, basi nikwambie utaumia sana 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 mpaka mwisho wake tutakuja kukupoteza bure. Kwa hiyo kimsingi, rudi nyumbani kumenoga. Ewe msanii wa kuigiza, njoo jiunge na wasanii wenzako wa kuigiza. Chama kipo cha waigizaji ndani ya wilaya hii ya Kibaha mjini, na bado tuna zoezi la utoaji wa fomu za wanachama kwa wasanii wote wa kuigiza. Njoo uchukue fomu, njoo jiunge na chama, njoo unufaike na yale mazuri na mema yaliyopo ndani ya chama cha waigizaji. Leo hii hawa vijana wanazindua hii filamu ni vijana ambao ni wanachama wa chama cha waigizaji wilaya ya Kibaha mjini, na ndio maana mimi mwenyekiti wa chama nimefika. Na laiti wasingekuwa ni wanachama wa chama cha waigizaji wilaya ya Kibaha mjini, basi hata mimi mwenyekiti nisingeweza kufika mahali hapa, au hata kama nisingefika mahali hapa, au hata kama ningefika basi ningekuwa kama ni mdau tu wa kawaida, kwa sababu anayefanya hii kazi ni wasanii ambao hawapo katika chama cha waigizaji, na mimi ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji.
ungekoswa nguvu.
Kwa hiyo ningekaa pembeni, lakini kwa sababu hawa wote wamejiunga na chama cha waigizaji na wanajitoa, wanaomba ushauri, walichokifanya ni kikubwa mno, kubwa sana, kukaa kambini kufanya kazi. Leo hii wamethubutu kufanya uzinduzi wote, sisi tumekuja tumeona kile wanachokifanya, na hii iwe fundisho kwa wasanii wengine. Tujitahidi sana kufanya vile vitu vinavyoonekana. Tukifanya vitu vinavyoonekana ni rahisi wenzetu kutuona. Tunafanya vitu ambavyo havionekani, na ndio maana mpaka sasa vimetufikisha hapa. Maana yake Kibaha tulikuwa hatuonekani kwa sababu hatuwezi kufanya vitu vyenye kuonekana, lakini sasa hivi Kibaha inajulikana, Kibaha inafuatiliwa kwa sababu matukio yetu yote yanaonekana. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumeanza nalo kama viongozi, kufanya vitu vyenye kuonekana na si vile vyenye kujificha.
Hivi Kambi, nikuulize swali la kizushi. Kwenye hizi harakati zako za kuhakikisha unaikomboa sanaa haswa ya Kibaha kama walivyokukabidhi wewe, kuna watu bado wanakupinga?
Ya kimsingi Mayuda wapo, Mayuda wapo. Kama watu walimpinga Yesu, mimi ni nani mpaka wasinipinge? Na ndio maana nilisema mwanzo, umeona kwamba hiki tunachokifanya kuna watu kinawaumiza kwa sababu walishapewa hizi zamana za kufanya, hawakufanya isipokuwa walifanya kwa maslahi yao binafsi. Kwa hiyo sisi tunafanya kwa maslahi ya wote. Kwa hiyo yule ambayo aliyefanya kwa maslahi yake binafsi, anavyoona hivi vitu sasa hivi vinaenda, ni lazima aumie, ni lazima apinge, ni lazima aongee vitu ambavyo vya kuwakatisha watu tamaa. Kwa hiyo kwa sababu mimi mwenyewe ni kiongozi ambaye nimekomaa, kwa sababu mimi mwenyewe ni kiongozi ambaye najimudu, kwa maana najiweza, sina shida ya kumfuata yule, kumfuata yule, kumfuata yule, kwa sababu najiweza. Kwa hiyo wao wataongea, lakini wakiamka wanasikia TGFA Kibaha mjini leo imetoka sehemu fulani.
Kwa wao wanaumia, lakini hawana uwezo wa kuzuia hizi harakati. Hii ni mvua ya masika na mafuriko siku zote hayazuiliwi kwa uzio wa kanga, ni lazima tu utaogelea hata utapotea. Kwa hiyo haya ni mafuriko ambayo
Mimi nikushukuru sana, lakini nilichofurahishwa sana na wewe ni namna ambavyo sasa unaipeleka Kibaha na Pwani kuhakikisha kwamba movie zao sasa zinauza. Niambie kwenye Mtoto wa Bosi ambayo ni movie ambayo sasa hivi inaenda kuzinduliwa, nini cha kuwaahidi vijana ambao wamewekeza nguvu, muda na kila kitu? Nini unaenda kufanya kwenye hiyo movie, achana na support ya pesa na vitu kama hivyo?
Ya binafsi nimeiona risala yao, yako mahitaji ambayo wameandika katika risala yao, na mimi nikiwa kama mwenyekiti nimeyapokea zile changamoto zote ambazo zipo kwenye ile risala yao, na kwa kuwa ni mwenyekiti ni mtu wa vitendo sana kuliko maneno, ile risala yao nitaijibu kwa vitendo. Na kitu ambacho naweza nikawaahidi katika hizi kazi binafsi, mwanzoni wasanii walikuwepo, kuna vitu wanakwama kwa maana wanafanya kazi nyingi lakini hawajui hizi kazi wanazipeleka wapi. Kwa hiyo wanajikuta wanafanya kazi, zile kazi zinaishia ndani, zile kazi wanaishia kuangalia wao wenyewe. Nashukuru Mungu, mwenyekiti wao wa chama cha waigizaji nina connection pana sana. Kwa hiyo hata hii filamu ya Mtoto wa Bosi, baada ya uzinduzi ambao tumeufanya leo, nitahakikisha nitaisimamia kwa kushirikiana na wao wenyewe iende sokoni. Uwezo ninao na nia ninao na watu pia tunao, wakihakikisha wanazipushi hizi harakati. Kwa hiyo kwa wale wasanii ambao wana kazi zao ambao walikosa wapi pa kuzipeleka, kwa tuna watu sasa hivi, tuna watu ambao tukiwaambia hiki na hiki wanafika. Leo tumeona wasanii wengi wakubwa wamefika kuja kuungana na sisi, vitu ambavyo kwa kipindi kilichopita mtu hawezi akafika kwa sababu alishapoteza wewe imani, alishatuona sisi wauni, alishatuona sisi wazinguaji. Lakini sasa hivi kwamba kupitia wewe Kambi, mimi nitakuja, na tunaona mpaka sasa hivi bado tuko nao katika hili tukio, na ikiwezekana, kwa sababu hapa tunakesha mpaka asubuhi, na wao tutakesha nao mpaka asubuhi, na wameahidi wenyewe kwamba watajitolea kwa hali na mali kuhakikisha pia wanawasapoti wasanii wenzao, lakini vile vile hata kama kuna kazi wao wako tayari, wamesema tutakuja kushiriki nanyi ili kuhakikisha na nyinyi tunawasogeza sehemu fulani. Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Ulichokuwa nacho mpe na mwenzako, usiwe unakaa nacho tu wewe peke yako. Mungu apende, kesho utaenda kuulizwa tulikupa kitu fulani ulikifanyia nini? Mwisho wa siku huna cha kujibu, nakula lungu pale motoni, unaanza kukumbuka yale ambayo ningejua, ningejua, ningejua na kujaga baadaye sana. Kwa hiyo iko hivyo.
Kabisa. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Neno la mwisho kwa wasanii ambao wamefanya jambo kubwa kama hili.
Ya binafsi kwanza nimewapongeza sana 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 sana. Hili jambo walilolifanya ni jambo kubwa. Jambo walilolifanya ni jambo la kuigwa, jambo la mfano. Wasanii wa Kibaha sasa hivi tuamke. Hayo walioanza nayo KN Actor basi ndio tuyaendeleze. Tunahitaji tuyaone katika kata zote ambazo zipo hizi ndani ya wilaya ya Kibaha mjini. Kwa hiyo nawapongeza kwa jambo kubwa walilolifanya, lakini nitahakikisha nitawasapoti kadri vile ambavyo watakapokuwa wanahitaji msaada wangu. Sitawaacha hivi hivi na nitafuatilia, maana kuna vitu vingi tumetoa hapa. Baada ya hivi vitu kutoa, utakuta baadhi ya makundi mengi huwa yanasambaratika baada ya kutimiza yale mahitaji yao. Kwa hiyo katika hili nitahakikisha sitakuwa nyuma, nitafuatilia kuona kile tulichokifanya hapa kinaenda kufanya kazi nyingine na si kwenda kupotea.
Mimi nikushukuru sana kwa mheshimiwa.
Asanteni sana.
Asante kwa muda wako.
Karibuni sana Kibaha. Kibaha kumenoga. Kibaha ya sasa tofauti na Kibaha iliyopita. Yajayo yanafurahisha. Kaa tayari. Nakushukuru anakuja.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.